Unamleaje mtoto wako wa kiume? Ni swali ambalo kila mzazi unapaswa kujiuliza. Leo ngoja nikusimulie hii hadithi kuhusu mtoto wa miaka 10 alivyogeuka kuwa shoga. Karibu sana, mimi naitwa Jimmy Godfrey, hii inaitwa BONGOSTARMEDIA. Ungana nami hapa kuanzia mwanzo hadi mwisho uweze kuelewa huu mkasa unahusu nini zaidi. Kila siku nilikuwa najiuliza, nguo zangu za ndani zilikuwa zinaenda wapi? Nilimuuliza mume wangu, lakini hakuwa na jibu, ambapo yeye pekee ndiye alikuwa anaruhusiwa kuingia chumbani kwetu. Dada wa kazi ambaye alikuwa ni mtu mzima pekee pale ndani alikuwa haruhusiwi kuingia katika chumba changu na mume wangu. Hali ile ilinichanganya sana tena sana. Nilianza kuwaza mambo ya kishirikina nikidhani kuwa labda kuna mtu ananiloga. Nilihisi labda mume wangu ana mchepuko na ndio alikuwa anataka kunimaliza. Ilibidi kujikita zaidi katika maombi, kwani kipindi hicho nilikuwa na ujauzito wa mtoto wetu wa pili. Nikiwa nimemtafuta kwa takriban miaka 7, nilijua labda kuna mtu alikuwa ananichezea, hivyo nilizidi kuwa na wasiwasi mkubwa sana. Siku moja nikiwa nafanya usafi chumbani kwa mtoto wangu mkubwa, nilikuta kitu kimefungwa na mfuko mkubwa mweusi kimefichwa chini ya uvungu wa kitanda. Nikijua ni takataka, niliamua kufungua na kuangalia. Sikuamini. Lilikuwa ni lundo kubwa la chupi za kike. Kuziangalia vizuri, zilikuwa ni nyingi na nyingi zilikuwa ni chupi zangu. Nilizidi kuchanganyikiwa zaidi. Mume wangu bado alikuwa yuko ofisini hajarudi nyumbani. Nilimpigia simu arudi nyumbani haraka sana, kwani nilihisi ni uchawi unaendelea katika nyumba yetu. Na nilimuwaza moja kwa moja kwamba dada wa kazi ndo muhusika mkuu. Ingawa hakikuwa chumba chake, lakini yeye ndiye alikuwa na sababu ya kuchukua nguo zangu, tena nguo za ndani. Mume wangu alirejea akijua kuna tatizo la ujauzito limetokea, lakini nilimuelezea kilichotokea. Tulimuita binti wa kazi na kumuuliza. Binti wa kazi alikana huku akisema kuwa hata yeye chupi zake zinapotea. Tulikagua ule mfuko, kweli tulikuta nguo nyingine za ndani ambazo hazikuwa za kwangu. Huku nikiwa simuamini, nilimruhusu tu aendelee kufanya kazi, huku nikimwambia mume wangu kwamba simtaki tena mle ndani huyu house girl, simtaki tena, asiendelee kufanya kazi katika nyumba yangu. Akili yangu iliniambia kuwa alikuwa akikusanya zile nguo za ndani ili siku moja atufanye kitu kibaya. Nilimpigia mama na nikamwambia. Mama akaniambia nimfukuze haraka sana na atanipa mfanyakazi wake wa ndani ndiye anisaidie kazi. Kweli usiku huo nilimwambia afungashe vitu vyake vyote, na asubuhi nilimpa kila kitu na kumpakiza katika gari kumrudisha kijijini kwao. Maisha yaliendelea bana. Baada ya mfanyakazi wangu kuondoka na kupata mfanyakazi mpya, siku moja mfanyakazi yule mpya alikuja akaniambia, dada, mtoto wako atakuwa na matatizo. Nimemfumania zaidi ya mara 3, anajaribisha nguo zangu na viatu vyangu. Kiukweli sikumuelewa na sikutaka kuendekeza kile anachoniambia. Nilimfokea sana na nikamwambia aache kunizulia, mwanangu hawezi kufanya ujinga huo. Mwanamke huyo alinyamaza kimya baada ya kuniona nimekasirika. Lakini siku moja nikiwa chumbani, alikuja haraka haraka na kuniita. Alinitoa nje na kuniambia nichungulie dirishani. Sio kwamba mtoto wangu wa kiume alikuwa akijaribu tu nguo za kike, lakini pia alikuwa akijaribu kuvaa nguo za ndani za dada wa kazi. Kwa kuwa zilikuwa kubwa, basi alikuwa akifunga na mkanda huku akijitembeza kama mwanamke. Kidogo nidondoke, lakini yule binti akanishika. Sikuwa hata na nguvu ya kumuuliza mtoto wangu kwa nini anafanya vile. Nilisubiri mume wangu mpaka arejee nyumbani, nikamwambia kila kitu. Mume wangu alikasirika sana na kutaka kwenda kumtia adabu mtoto wake, lakini dada alimzuia, akamwambia, baba, yule ni mtoto, inawezekana kuna watu wanamfanyia vitu, ukienda kwa ukali hata kuambia. Acha niongee naye. Ingawa alikuwa bado binti mdogo, lakini aliongea maneno ya busara sana. Mume wangu alitulia na kumruhusu kwenda kuongea naye. Dada wa kazi aliingia kuanza kuongea naye, lakini mume wangu hakuwa mvumilivu. Aliona kama anachelewa, kwani alichanganyikiwa. Aliingia chumbani ambapo walikuwa bado wanaongea na kuanza kumgombeza, kwa nini unavaa nguo za kike na ni nani amekufundisha? Tulijaribu kumzuia lakini hakujali. Alianza kuvuruga kile chumba, sijui alikuwa anatafuta nini, lakini alifumua kila kitu. Alirudi katika begi lake la shule na kutoa daftari. Alifungua akakutana na nguo ya ndani. Ilikuwa ni nguo ya kike, tena saizi ya mtoto. Baadhi ya nguo za ndani zilikuwa na mbegu za kiume zimeganda kwa nyuma na nyingine zilikuwa mbichi kabisa. Mume wangu alichoka na kurejea kukaa. Alianza kumuuliza taratibu kuwa kile ni nini, ni ya nani, inafanya nini pale. Kwa uoga, huku akitetemeka, mtoto wetu akijibu kuwa ile ilikuwa ni nguo yake ya ndani. Wote tulishangaa, lakini kwa uoga aliendelea. Anapenda nivae nguo za kike, anasema mimi ni kama mwanamke tu, hataki nivae nguo za kiume. Mtoto wetu aliongea. Mume wangu alimnyanyua na kutaka aonyeshe nguo zingine. Aliingia kwenye begi na kutoa nguo nyingine za kike zilizokuwa kama nguo 10 hivi. Zote zilikuwa safi, kasoro sehemu ya nyuma ilionyesha kama kuna madoa ya mbegu za kiume. Tulizidi kushangaa sana. Mume wangu alimkazia macho na kumwambia aseme ni mchezo gani alikuwa anaufanya na ni nani alikuwa anamfanyia. Mtoto wetu sasa alikuwa anatetemeka, hawezi hata kuongea. Alionyesha kuwa na uoga sana. Nilimfuata mume wangu na kumwambia akae aongee naye mtoto vizuri. Mume wangu alikaa na akatulia, lakini mtoto wetu hakutulia. Bado alionekana kuwa na wasiwasi mkubwa sana. Nilimfuata na kumkumbatia na kumwambia aseme tu kuwa ni nani anamfanyia ule unyama. Huku akilia, alinikumbatia kwa woga. Nilihisi mtetemeko wake, kisha aliniambia, ameniambia nikisema ataniua. Ataniua mama. Ataniua. Ameshaua watu wengi mama. Aliongea kwa kulia kwa woga kabisa. Alikuwa anatetemeka na alipatwa na kigugumizi. Mume wangu alimwangalia mwanae na machozi yalianza kumtoka. Alimsogelea na kumkumbatia. Aliamua kuwa mpole na kumwambia aseme, kwani hakuna mtu ambaye atamuua. Yeye yupo atamlinda. Mama, baba ataniua. Mama, baba ataniua. Mimi sisemi, baba ataniua. Mtoto huyu aliongea huku akinikumbatia kwa nguvu. Mume wangu alikuwa ashapunguza hasira, lakini bado mtoto wetu aliogopa sana. Baba ana bastola ataniua. Mtoto aliendelea kulia. Nilimwangalia mume wangu, nilimwashiria atoke. Nilijua fika kuwa hawezi kuongea chochote mbele ya baba yake. Mume wangu alitaka kukataa, lakini nilimfukuza. Akatoka na nikamwambia dada wa kazi atoke pia. Nilimchukua mwanangu na kumkalisha mapajani kwangu, huku nikimfuta machozi na kuvumilia kulia. Nilimbembeleza na nikamhakikishia kuwa asiogope, kwani baba yake hatamfanya chochote. Lakini baba mdogo alisema kuwa kama baba akijua ataniua, na nikimwambia mtu mwingine ataniua pia. Aliongea kwa wasiwasi. Alikuwa akifuta machozi huku akiniangalia kwa wasiwasi. Niliposikia akisema vile kidogo nidondoke, kwa nini kama aliniambia baba yake mdogo ndo alikuwa anamfanyia yale. Lakini sikutaka kushtuka. Nilijua kama nikionyesha kushtuka basi angeogopa kusema. Hakuna kitu chochote mtoto wangu, alikuwa anakudanganya tu. Nilimpa moyo mtoto wangu ili aweze kuzungumza. Kwani baba mdogo hana bastola? Mtoto wangu aliniuliza. Nikamwambia hana, anatishia tu watu lakini hana bastola. Nikamuuliza kwani yeye ndo mnafanya naye? Alinijibu kwa kutingisha kichwa. Kila siku ananifanya kwenye gari yake au tunaenda kule Mbezi kwenye nyumba yake. Lakini mimi nilikuwa staki. Yeye akawa ananipaka vitu huku nyuma na kuniambia nitapata raha. Mama, mimi nilikataa. Akasema mimi ni kama mtoto wake, ananipenda, ndio maana ananifanyia hivyo ili nipate raha. Nilijitahidi kujizuia kulia au kudondoka, nikimsikiliza mwanangu akinielezea. Tulikaa mule ndani masaa takriban masaa 2 akiniambia kila kitu. Ni miaka 3 iliyopita ambapo shemeji yetu huyo mdogo kabisa wa mume wangu, yaani tumbo moja toka nitoke, alikuwa akisimamia nyumba tuliyokuwa tukijenga jirani kidogo na pale nyumbani. Hivyo muda mwingi aliutumia pale nyumbani kukaa na kushinda na mtoto wetu. Kipindi hicho shemeji yangu alikuwa amemaliza chuo na alikuwa yuko karibu sana na mtoto wetu, yaani walikuwa ni kama marafiki. Mara nyingi walikuwa wakitoka wanatoka pamoja. Kila mtoto wetu alipokuwa anarejea shule walikuwa wanatoka pamoja, akiingia wameingia pamoja. Kwa kuwa alikuwa ni kama baba yake, hakuna mtu aliyetilia shaka. Sasa mtoto wetu anasema kwamba siku moja aliingia katika nyumba iliyokuwa inajengwa, iliyokuwa nyumba yetu.
Ilikuwa ni majira ya jioni jioni hivi na mafundi walishaondoka. Alikuwa amesahau mpira wake, hivyo alienda kuutafuta. Wakati anautafuta, anafungua chumba hadi chumba, ndipo alimkuta baba yake mdogo yuko na mtoto wa jirani, walikuwa wamekaa wanaangalia kitu kwenye laptop. Alipomwona alishtuka kidogo, lakini alimuita na yeye aangalie. Walikuwa wakiangalia picha za wanaume wakiwa uchi, walikuwa wanashikana shikana huku wanafanya mapenzi, yani mashoga walikuwa wanafanya mapenzi. Yeye aliogopa na kutaka kuondoka, lakini baba yake mdogo alimwambia usiondoke, ni kawaida. Yule mtoto mwingine alimwambia unaogopa tu, angalia, mbona hata sisi tunaweza kufanya. Aliongea huku akivua kaptula yake na kumgeukia baba yake mdogo ambaye alianza kumshikashika makalio. Yeye alifunga macho asione, lakini baba mdogo alimlazimisha angalie. Anasema baba yake mdogo alivua suruali yake kisha akaigilizia katika video. Alitoa dudu yake na yule mtoto mwingine akaanza kuilamba. Walifanya hivyo huku akicheka. Mtoto yule mwingine alikuwa anafurahia sana tena sana. Baba yake mdogo alimwambia na yeye ajaribu, lakini alikataa. Aliona kama ni uchafu. Baba yake mdogo alimshika na kumvua kaptula, kisha akamwambia yule mtoto mwingine amnyonye dudu yake. Na alipofanya hivyo hata hakusikia chochote, alianza kulia. Baba mdogo akamwambia yule mtoto mwingine aondoke ili wabaki wawili tu. Hapo ndipo alianza kumtishia, akatoa kisu na kumwambia kuwa na bastola, na kama atamwambia mtu yoyote basi atamuua. Alimwambia baba yako mwenyewe ana bastola, na ukisema tu atajua hausomi, atakuua. Mimi nilishaua mtu, kwani unataka kufa? Baba yake mdogo akamtishia, na yeye kiukweli aliogopa sana. Anasema alirudi nyumbani na alishindwa kuongea, lakini kesho yake baba yake mdogo alimnunulia game. Sasa huyu mwanamke anasema nakumbuka sana siku hiyo, kwani mtoto wangu aliletewa zawadi, lakini hakuwa na furaha mpaka nikamlazimisha aseme asante. Lakini hakuishia hapo, kila siku alimletea zawadi mpya mpya, na baada ya muda ndipo alianza kumfanyia. Anasema alikuwa akiniita usiku kwenye ile nyumba, ananiambia nimnyonye dudu, alafu ananimwagia vitu kama uji. Najua mshafahamu na maanisha nini. Alikuwa anamwagia usoni alafu anamwambia ni mlambe. Akawa ananichezea chezea nyuma, na kuna siku alitaka kuniingiza dudu yake, lakini alishindwa. Niliumia sana nikakimbia. Aliporudi nyumbani alinitishia tena. Siku nyingine akaniambia tufanye, haitauma. Mimi nilikuwa naogopa sana. Nikataka niseme, akasema nitakuua, nitakuua mara moja, usijaribu. Akanisemelea kwa baba kwamba nimemwibia hela zake. Baba alinipiga na kunifokea sana. Siku iliyofuata akaniambia tena, unaona baba yako hakupendi, mimi ndio nakupenda. Nimemwambia umeiba pesa, amekupiga. Nikimwambia kuwa umeanza kufanya mapenzi uendi shule, si atakuua. Niliogopa tena na nikaogopa sana. Akaniambia sasa atanipeleka sehemu nzuri. Akanipeleka nyumbani kwake. Wakati huo alikuwa hajaoa, amepanga. Akanipaka mafuta na akanifanya. Nililia sana, kwani nilipata maumivu na damu zikanitoka. Akaniambia siwezi kurudi nyumbani, hivyo nilale pale pale. Nililala mpaka asubuhi. Sasa mama wa mtoto huyu anasema kwamba nakumbuka siku hiyo shemeji alipiga simu na kusema kwamba mtoto wetu atalala kwake, kwani hajisikii vizuri, ni kama ana homa, ila atamleta asubuhi. Niliuliza kama kazidiwa ili niende kamchukue. Akasema hapana, yupo vizuri. Basi tukamruhusu alale kwa baba mdogo wake ambaye ni kama baba yake. Tangu siku hiyo baba mdogo wake akaanza kumuita mke wake. Alikuwa akinifanya mimi na mtoto mwingine wote, alikuwa akituonesha sinema na kutuambia tufuatilize, na mimi nilianza kupata raha na kupenda. Sasa hivi mama nimezoea, na anasema mimi ni mke wake na nimpende, naye ananipenda sana. Ananisema ananipenda kuliko anavyompenda mama mdogo. Eti ni kweli mama ananipenda au ananidanganya? Mwanangu aliuliza kama vile binti ambaye anaogopa kuachwa, kana kwamba alikuwa anashindana na mama mdogo wake katika mapenzi. Sikuwa na hata cha kumjibu. Nilikuwa naiba nguo zako ili nipendeze, kwani nataka niwe mzuri kama wewe mama. Machozi yalianza kunitoka, nilishindwa kabisa kuvumilia. Mwanangu wa kiume miaka 10 alikuwa anaongea kama mwanamke ambaye ana wasiwasi wa kupoteza mume wake. Hata alipotaja jina la mama yake mdogo alionyesha hasira kana kwamba ni mtu aliyekuwa anamchukulia mume wake. Kwa kifupi, alishapevuka kimapenzi na aliona kama kile alichokuwa anakifanya ni sahihi.
Akamwambia, mama, nataka uongee na baba mdogo, umwambie amwache yule mtoto mwingine ambaye anamfanya hivyo pia. Mimi sitaki kushia penzi, nataka niwe peke yangu. Nilishindwa kuvumilia. Nilijikuta nanyanyuka, nilitoka na kufungua mlango ili kumfuata mume wangu aje asikilize. Lakini hata sikufika mbali, mume wangu alikuwa amejibanza pembeni ya mlango, amesikia kila kitu. Ingawa hakutoa sauti, lakini alikuwa ameloa kwa machozi. Sikuwahi kumwona mume wangu akiwa na hasira kiasi kile. Nilipofungua mlango, alinyanyuka na kuniambia, naenda kumgeuza mwanamke yeye na mkewe, yaani naenda kuwaua wote. Mume wangu aliongea kwa hasira sana. Hakutaka hata kuingia chumbani kumwangalia mtoto wake. Aliingia chumbani kwetu na kuchukua bastola yake. Nilijua kweli anaenda kuua, na sijui kwa nini nilimwacha. Akaondoka nayo hiyo bastola. Moyoni ni kama kuna kitu kilikuwa kinaniambia mwache akamuue. Nilipatwa na akili kama dakika 5 hivi baada ya mume wangu kuondoka. Atamua, atafungwa huyu, niliwaza na kumwambia dada akae na mtoto. Nilitoka nje, nikachukua bodaboda, nikamwambia dereva atupeleke nyumbani kwa shemeji yangu. Nilimwambia harakishe. Hakukuwa mbali sana na pale. Nilifika na kuta gari ya mume wangu nje, alishaingia ndani tayari na alishaanza kufyatua risasi. Sijui niseme bahati nzuri au bahati mbaya, lakini shemeji yangu alikuwa hayupo. Mume wangu alipiga kila mlango wa ile nyumba risasi ili mlango ufunguke, lakini hakuwepo ndani mdogo wake. Hakuna aliyejua alikuwa wapi, alishatoka kazini ama mkewe ama mchumba wake alikuwa wapi. Mume wangu alitaka kutoka, lakini niliingia kwenye gari na kuanza kumtuliza. Nilikuwa namwambia afikirie madhara ya kile kinachoenda kutokea. Hakunisikiliza. Aliendesha gari kumfuata mdogo wake kazini, lakini hakumpata. Kumbe wakati sisi tunaondoka, mkewe alimpigia simu akimuuliza akafanya nini, mbona kaka yake kaenda pale na bastola anapiga risasi ovyo ovyo, kidogo auawe. Nadhani shemeji alijua kimenuka, kwani hakurudi tena nyumbani. Alitokomea kusikojulikana. Mpaka leo ni mwezi wa 3, mpaka sasa hatujajua kuwa yupo wapi. Namba zake zote hazipatikani, na hata mkewe ama mchumba wake hawasiliani naye tena. Mtoto wetu kashaharibika, akikaa muda anatoka uchafu huku nyuma. Tushampeleka hospitali, ila bado sijui itakuwaje. Mimi na imani kupitia makala hii ni makala kubwa sana ambayo ina funzo kubwa sana kwenye maisha. Katika maisha yako siku zote hakikisha kama una mtoto wa kiume, ishi naye kwa upendo, ishi naye kwa amani kubwa sana. Kuna mengi sana wanayapitia. Ukiwa ni baba mkali, ukiwa ni mama mkali, utakosa kumsaidia mtoto wako katika matatizo ambayo anayapitia. Fikiria kama hawa wangekuwa ni watu ambao ni wakarimu kwa mtoto wao, basi ni lazima mtoto wao angewaambia mapema sana. Kupitia makala hii ujifunze kitu kikubwa sana katika maisha yako, ujue jinsi gani utaishi na mtoto wako, walinde watoto wako katika maadili mabovu ambayo sasa yanaendelea. Mimi naitwa Jimmy Godfrey na imani makala hii ni kubwa sana ambayo itakupa funzo kwenye maisha yako, na kila siku jitahidi sana kuwa baba bora ama kuwa mama bora. Mimi nakupenda sana. Hii inaitwa Bongo Star Media. Wacha siku njema iwe nawe. Mimi niseme bye bye. Makala hii imeandikwa na Idi Makengo.